Ambilianga.
Eh, eh.
Unanawa mikono ama shida ni nini unasugua sugua mikono?
Mimi ni mtumwa tu. Nilikuwa naona ndio nitoe nini, najua hii bahasha ni yako.
Oh. Yaani mmeamua kunipea bahasha.
Eh, hii bahasha ni yako.
To Mr. JOSEPHAT SIPATI aka Bwana Nataka Sahi. Nimealikwa nikuwe mheshimiwa kwa harambee.
Kwa harambee.
Yaani mnanialika na pesa. Hii ni maajabu.
Maaliko ndugu yangu. Unajua wewe watu inasemekana siku hizi umekafunga kwa hii mtaa, uko na pesa yani. Kwa hivyo
Sasa hao watu wanajua mimi niko na pesa.
wanataka ukuwe mgeni wa heshima hiyo siku. Ni wanataka kujenga darasa ya shule.
Sasa wanajenga darasa ya shule, sasa wameona mimi ndio mheshimiwa.
Ati unavanga makoti sana.
Kuvaa magoti niko na pesa waambilianga.
Mimi sijui hata hata mimi ndio niliwapea hiyo suggestion.
Wache nikwambie, mimi kwanza mmekuja kuniinvite, mimi mwenyewe sitaki. Mimi najua watu mnataka kwenda kunitumia. Mnataka niende nifike huko nitoe pesa zote. Sasa najua nalipa rent ama nalipa nini? Ati mheshimiwa.
Yangu kwani hutaki kuwa mheshimiwa?
Ah, hapana bana. Hiyo ni show off bana. Hiyo ni show off.
Kubali bana ndugu yangu.
Hapana, how comes nikubali ndugu yangu? Mimi wache nikwambie, mimi ningekubali kama wana hata nimetani mmeniinvite sherehe ya kukula.
Hii ni barua ya
Ye labda mtoto anatoka chandoni ni Disemba. Sasa nyinyi mnaanza kuni-invite kwa vitu za ujinga na upumbavu.
kuja
Ati niende huko ati nifanye nini?
tunajenga darasa ndugu yangu. Kuja
Kujenga darasa mimi mtoto hata nimeza. Niko na mtoto mwenye anasoma kwa hiyo shule. Wewe unaona hata mimi watoto wangu wako kwa makoti.
pati unaishi.
Wako makoti. Mimi nimeza ndio nijenge hiyo darasa. Na sasa hivi mme-expect mimi nitoe pesa mingi juu sasa mmejua mimi ndio kiongozi. Ati niko na pesa. Mtu anaweza ng'ara lakini hana pesa waambilianga. Mtu anaweza nunua koti na kumbe nimenunua koti ya 100.
Tumefikiria tukaangalia watu wanang'aranga, tukaeka kando, tukabaki na wewe.
Mnafikiria nini? Wewe enda utafute nani Jacob. Nini Yakobo? Yakobo anavaanga suti yenye alipewa kwa matanga ya nani? Huyo nani Simiyu alikufa.
Sasa si anaishi hiyo mkoa ingine.
Wenda uambie huyo mpe hii barua.
Hii si kijiji yetu.
Enda mpe hii barua. Basi ndugu yangu mnanialika kwa vitu za kutoa pesa bana ni sote.
Kumbe unanga pesa.
Wacha ujinga, unaambia nani sinanga pesa?
Ni
Kuwa na heshima sawa? Toka kwa nyumba yangu uende.
nilicho utakubali.
Toka hapa uende. Do you think that I'm joking with you? Yaani watu wakionako tu mtu anaunguisha nyama kwa nyumba, anakula ukali, anakula paka na samaki kila siku, wanadhani ako na pesa. Kwani sitakula na amani? Sasa wache nifanye hivi, nafunga madirisha nikipiga hapo na mtu anipishie.